Kakaangu AY. AY. Jamani niwaambie kidogo, story kidogo fupi. AY namjua zamani toka mimi niko mdogo hivi, yani amenilea, ananijua sana sana mno yani. Yeah. Nimefurahi kukuona.
Jamani, wazima wote? Mko poa? Steve Nyerere vipi, mzima? Wewe mpole kidogo tafadhali. Anyways, hatua aliyofanya Irene na ni mdogo wangu tangu tukiwa Dodoma, kabla hatujaja Dar es Salaam kupambana, lakini namjua wazazi wake ni marafiki wa wazazi wangu pia wakati huo. Wakimbizi wape tu yeah. So nakutakia kila la heri, ni hatua nzuri na nadhani watu wengine waweza kuifuata and wewe mwenyewe uendelee kujifunza. Kuna opportunities nyingi ambazo zinafanyika sasa hivi, zinatokea sasa hivi. I wish kazi yako tutaiona Netflix au sehemu yoyote ingine, we good to go, si ndio? Yeah, and hata ndugu zangu wengine ambao tuko wote hapa ni kuwa sasa hivi jamani, kuna opportunities za kuingiza pesa, yaani tusicheze cheze tu, kuna pesa nyingi sana. Mungu anakuona hata wewe. Kwa hiyo kuna opportunities nyingi sana za kuweza kuingiza hela. Cha msingi tukumbuke kitu kimoja tu, kwa sababu najua watu wa Bongo Movie mimi nawapenda na wasupport, lakini kila kitu kimoja ambacho tunatakiwa tuweze kukiangalia zaidi ni quality. Quality. Na quality inatokana na kuinvest pesa huko ndani. Kwa hiyo tuingize pesa, sawa bwana, tuingize pesa na tutapata pesa zaidi. Hauwezi kupata pesa nyingi kama hujaingiza pesa zaidi, au vipi Nasibu bwana? Nasibu vipi? Kwa jamani, ameanza Irene na wengine wanafuata. Kwa cha msingi to invest. Hakuna pesa nyingi ya bure kama hujaingiza pesa, au vipi jamani? Si ndio? Si ndio? Yeah. All the best, huh?
Thank you. Thank you so much. Loi. Loi naona amekimbia.
Enda kuuza reality.
Loi come. Loi, karibu. Neno lolote. Lolote, anything.
Mambo. Kwanza tungependa kutoa shukrani zetu za dhati sana kwa wote mlioweza kuja. Haikuwa rahisi na mambo mengi, lakini it's all about priority. Mlihisi na mlithamini kwamba we deserve your time. Sawa, tunashukuru sana. Na kingine cha kuongea sina, tuzidi kusapotiana, tuzidi kumsupport Irene, tuzidi kusapotiana sisi kwa sisi. Nakupenda sana.
Thank you. Okay, last but not least. Ah, Zamaradi, simuoni. Nikakimbia au vipi? Zama. Zama yuko wapi jamani? Jamani, anayemwona Zama huko popote alipo. Zama amedisappear. Okay. Okay, sawa.
Basi jamani, kabla kuna mtu nitamweka wa mwisho maana yake huyo tutakuwa tunafunga shughuli. Sasa jamani, niko na ndugu zangu, lakini ningependa nimkaribishe mmoja kwa ajili ya nini kwa nasema kuwakilisha wengine ya. Nadhani mkaribishe mdogo wangu Babu. Yuko wapi? Joseph. Wewe Babu yuko wapi? Amekimbia eh? Basi tusipoteze muda. Tusipoteze muda. Jamani, nawashukuru wote kwa kuja. Lakini kabla hatujafunga ningependa KRISH yuko wapi? KRISH yuko wapi? KRISH. Yuko wapi KRISH? Na yeye kapotea. Basi atakuwa amepotea na anko wake. Come. Jamani, niwaambie kitu. Wakati nakuja na KRISH alikuwa ananiuliza, mama unanipeleka wapi? Naambia we twende. Ananiambia huko nakwenda kuna wasanii. Nikamwambia eh. Kwani vipi? Hutaki kuona wasanii? Akaniambia mimi my dream, kuna msanii ni dream yangu kumuona. Kwa hiyo kama yupo mimi naenda. Nikamwambia yupo, twende. KRISH kakimbia. Yuko wapi? KRISH come. Atasema mwenyewe ilikuwa dream yake kumuona nani. Come. Tulipokuwa nyumbani uliniambia unakuja, lakini dream yako kuna celebrate unatamani kumuona. Sasa nataka uniambie ni nani and why. That's it.
I can only say
Hebu ongea Kiswahili basi.
ambaye nilikuwa nataka kumwona ni Diamond Platnumz.
Why?
First, I like how he sings, and also I was hoping one day he teaches me how to dance.
Okay. Thank you. Aya, asante. Hiyo ndo ilikuwa dream yake usiku wa leo na ndio maana hajaondoka mpaka sasa hivi. Ila nikimwambia kalale hataki. Yeah. So nadhani namuita tajiri yangu, bosi wangu, mkurugenzi, mzee kamati ya roho mbaya. Nadhani mnamjua. Kamati ya roho mbaya aje hapa mbele. Basi aongee tumalize. Kama nilivyosema, after party ni Madison. Wako pale wanatusubiri kwa hamu. Haya, kamati ya roho mbaya uje hapa mbele, unajijua, sitaki kukutaja, unajijua bwana. Tajiri mfupi Steve Nyerere. Okay bwana.
Shika mic. Wape watu waone. Unampa figa wifi yako asione.
Shika mic. Naomba tusikilizane kidogo. Vinywaji acha kwanza. Nimemwona hapa KRISH, haki ya Mungu maisha haya. Eti unamtaja Diamond unamwacha Mwalimu Nyerere. Watu kweli wana ndele. Kwanza haikuwa rahisi kufanya shughuli hii. Niwashukuru watu wote mliokuja. Nimshukuru Irene Uwoya, niwashukuru waandishi wa habari wote, lakini nishukuru na vyombo vilivyofanya live ikiwepo Wasafi. Lakini niwashukuru na wale walionigeza rangi ya suti akiwepo Juma Lokole na wengine wengi. Sikutarajia kuwaona watu wanaangalia, wana Google Steve atavaa nini. Lakini pili, nimwambie Irene, mimi kama Steve nimefungua milango kupitia Swahili Flix. Swahili Flix haipo kwa ajili ya Irene Uwoya tu. Tulipambana na Swahili Flix kwa ajili ya kuinua industry ya Tanzania ya filamu. Na Swahili Flix haina mdogo wala mkubwa, wote tunaenda kutengeneza online TV. Online. Tuko grupu moja na Babu Tale. Siku moja walinisema sana, Nyerere una uwezo, unashindwa nini? Nikawaletea Swahili Flix. Na bado leo nimeongea na Diamond Platnumz, kama anabisha aseme hapa kwamba uongo. Ameniambia anahitaji wasanii wa filamu wakubwa na wadogo kutengeneza filamu ya mwaka Tanzania. Hii inaenda kuokoa kizazi. Irene namjua, Irene ni ndugu, Irene ni rafiki. Mimi kwangu Irene ni dada yangu. Mimi kwangu Irene akinikaripia namwambia ongeza tena. Irene ana roho ya peke yake. Lakini pili nimshukuru Zamaradi, lakini pili nishukuru bosi wangu mpya wa EFM Bwana Majizo kwa kuniajiri na kunipa mzigo wa kutosha. Kama kuna mtu atatokea niko tayari jamani, mimi kama chango doa. Kwa hiyo niwashukuru wasanii wenzangu wa Bongo Movie, niwaambieni saa ya ukombozi ni sasa. Mtumie Steve Nyerere upite. Bila mimi hauna upepo wa kisulisuli. Mimi ndio njia. Ukitaka kumwona Diamond pita hapa. Sio Tale hapa. Utaenda kucheza hiyo filamu. Huku kwetu kuna nongwa. Kazi ya nongwa kukusema vibaya. Hata kama huo unajua vipi, lakini tutakusingizia chochote. Irene, umefanya hichi kitu kizuri sana. Na mimi nakwambia Irene, usifanye mchezo hichi kitu. Mimi nimeongea na mkurugenzi wangu Eddie, Swahili Flix tutanunua kwa gharama yoyote hichi kitu.